Je, waliokufa wako wapi? Tusafiri pamoja. Mungu ametupa ahadi mbili. Ahadi ya uzima wa milele kwa watoto wake waaminifu na ahadi ya kifo kwa wale watoto waasi. Sasa mwanadamu anangojaje Mungu aitimize ahadi yake? Wengi wamemngojea kwa miaka elfu nyingi. Kwa kuwa ulimwengu huu sasa una umri zaidi ya miaka 6,000. Adamu aliishi miaka 930. Je, tangu kufa kwake amekuwa akingojea wapi? Ni wapi Ibrahimu, Daudi na Danieli na watakatifu wengine wote walipoingojea ahadi hii? Je, wale waovu wamekuwa wakingojea ahadi hii wakiwa wapi? Tuangalie majawabu ya maswali haya. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kabla Mungu hajampulizia Adamu puani pumzi ya uhai, Adamu alikuwa wapi? Alikuwa mavumbi ya ardhi. Baada ya hiyo pumzi kuongozwa katika mavumbi hayo, Adamu akawa nafsi hai. Jambo linalotukia kwa mtu anapokufa ni pumzi yake kumwacha. Pumzi yake hutoka hurudia udongo wake. Ikiwa pumzi imetoka, ni mavumbi ya ardhi tu yanayobaki. Mtu akifa anakuwa hajui lolote. Pumzi yake hutoka hurudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake hupotea. Adamu alipoumbwa kabla ya kupewa pumzi, hakujua neno lolote. Pumzi haikujua lolote. Bali pumzi ile ilipochanganywa na mavumbi, Adamu akawa kiumbe hai. Mtu afapo pumzi yake hutoka. Pumzi hiyo ingali haijui neno lolote. Mavumbi yabakio hayajui kitu. Azikwapo huirudia ardhi. Pumzi ile ambayo mwanzo Mungu aliita ndani yake. Mtu anapokufa anakuwa hajui lolote. Ayubu alisema juu ya pumzi yake kuwa ni roho.
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho yangu i katika pua yangu.
Ayubu sura ya 27 mstari wa 3. Walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Wafu hawajui jambo lolote litukialo juu ya nchi. Ayubu anasema,
Wanao hufikiria heshima, wala yeye hawajui. Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari zao. Mapenzi yao na machukizo yao na husuda yao imepotea yote pamoja.
wafu hawajui neno lolote, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mtu aliyekufa hana sehemu iwayo yote katika kitu kiwa chochote, wala hana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Je, awezaje kwa njia hiyo kuwaongoza walio hai? Je, awezaje kurudi na kuwasaidia ama kuwapendeza ama kuwaroga? La. Sio wafu wamsifuo Bwana wala wowote washukao kwenye kimya. Katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Je, Mungu angependa awe na watu huko mbinguni ambao hawawezi kumsifu wala kumshukuru? La. Waovu hawaendelei kuteketea kuzimu kama wengine wanavyoamini. Wafu hawako mbinguni kamwe wala hawateketei ndani ya moto. Wamerudi mavumbini. Huko waovu huacha kusumbua. Huko nako hao waliochoka hupumzika. Hakungalikuwa na pumziko ikiwa wangalikuwa wakiteketea motoni. Wao pia wamerudia ardhi ambako toka huko walichukuliwa. Mungu aliwaambia Adamu na Hawa kwamba wangekufa hakika kama wangalikula matunda ya mti huu waliokatazwa. Je, Shetani alisemaje?
Hakika hamtakufa.
Twajua kwamba hili si kweli, kwani Mtume Paulo alisema hivi:
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Katika siku za zamani na za sasa, watu wanadhani ya kwamba kwa kumpata mtu ambaye ni hodari katika ibada za mashetani, wanaweza kuzungumza na jamaa zao waliokufa. Wao waweza kupata habari kutoka kwao. Je, Mungu aliwaonyaje wana wa Israeli juu ya jambo hili? Asionekane kwao mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubasiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Ni kweli kabisa kwamba watu husema na roho ambazo zinaonekana kuwa ni jamaa zao waliokufa. Bali roho hizo ni nini? Sio wale waliokufa. Ni akina nani basi? Paulo anasema katika Timotheo wa kwanza 4:1,
Wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Shetani kiumbe mwigizaji hodari mwenye akili sana. Anawajua wale wafu waliokuwa namna gani na vile walivyoweza kuongea na vile walivyokuwa katika desturi ya kusema. Saa yaja ambayo watu wote walio makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka. Wale waliofanya mema kufufua uzima na wale waliotenda mabaya kufufua hukumu. Wengine wataishi pamoja naye milele, bali wale waovu wataangamizwa. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Wathesalonike sura ya 4 mstari wa 16. Wale wafu waovu wataishi tena baada ya miaka 1000. Je, utakuwa pamoja na utakatifu Yesu atakapokuja? Ama utafufuliwa baada ya miaka 1000 pamoja na waovu? Yesu hawezi kukukatia shauri wewe. Mchungaji wako hawezi kukatia shauri. Je, maamuzi yako ni yapi? Asante kwa kufuatilia masomo haya. Usikose masomo mengi mazuri yajayo. Mimi ni Bukelebe Ngerera.